Watu watano wamenusurika kifo baada ya nyumba waliokuwa wamelala kuungua moto majira ya saa 9 usiku katika mtaa wa Nera, kata ya Isamilo, jijini Mwanza na kuteketeza vitu mbalimbali vilivyokuwemo. Moto huo unadaiwa kuanza majira ya saa 9 usiku katika nyumba yenye namba 39 Kitalu F katika mtaa wa Nera na kuteketeza samani zote. Mkuu wa wilaya Nyamagana mkoani Mwanza, Amina Makilagi, amekiri nyumba hiyo kuungua moto na kueleza kuwa chanzo cha moto huo bado hakijafahamika. Bora Maulidi ni mmoja wa watu walionusurika na moto huo, anaeleza namna tukio hilo lilivyotokea.
Tukio lilivyotokea, imetokea mida ya saa 9 ndo tuliona moshi unafuka ndani ya hili jengo. Baada ya moshi kufuka, kutoka nje tunaona moto unazidi kuwa mwingi, ikabidi nifungue milango niwatoe wadogo zangu wote toke nje, ndo moto kuzidi. Chanzo cha moto hatuelewi kwa sababu ulianzia huku nje, kwa sababu sisi kwa ndani tuliona moshi tu, moshi mwingi, lakini chanzo cha moto kilianzia huku. Humo ndani kulikuwa kuna watoto wanne, mi watano.
Watu wa fire walipewa hizo habari, lakini walifika kwa wakati, bado moto ukiwa kwa mbele, ila hawakufanya ushirikiano. Maana gari lao lilikuja, sijui ilikuwa ina maji, na wenyewe wakakaa hapo, wameanza kuzima moto baada ya kuwa mlango wa mbele umeanguka, ndio ikafika gari nyingine ambayo ilikuwa ina maji. Sasa sisi tuko hapa Nera, moto unateketeza nyumba hivi, unadhania Waigombe watakuwa na hali gani? Umeona? Kwa maana hiyo fire hawajawahi kufanikisha. Fire huwaga ni watu wa kufeli. Rai yangu ni kwamba wanachotakiwa akiwa kuna shida au wamepewa taarifa mapema, wanatakiwa wajitokeze kwa wakati na wafanye ushirikiano, kwa sababu kama vile hivi, kama sio wao wenye kulala nje, watu wangeteketea humu.
Taarifa mliopokea kwa kijana anaitwa Kiduku ni taarifa butu na si kweli. Mimi ndio mwenyekiti wa mtaa, nalinda huu mtaa. Nimeingia kwenye eneo, taarifa iwe sahihi, tusichafue taaluma za watu. Fire wameingia hapa saa 10 kasoro dakika 5. Kwa maana kwamba baada ya kuingia fire na pacha wake, pacha wake ni umeme. Kwa hiyo fire wakati magari yanajipanga kuja, TANESCO naye baada ya saa 10 dakika 5 akazima umeme mtaa mzima. Kwa hiyo zoezi kaendelea. Aina ya moto ni explosive equipments. Mafuta ya rangi yenye mafuta ndani huwezi kuingia kwenda kuzima. Kama sisi raia huwezi, utaumia. Kwa hiyo nyumba ikawa tayari 55% ya moto ulikuwa umeshakwenda hewani.
Kilichokuwa kinaungua humu ndani ni vitu mchanganyiko, kuna rangi pia kuna mafuta, na kwa sasa hivi hatuwezi kusema kwamba ni mafuta ya aina gani, lakini mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya utafiti, then tukishapata utafiti ndio tutakapotoa taarifa za kina kwamba chanzo cha moto ilikuwa ni nini. Kwa sasa hivi tunaendelea na kuzima moto kama mnavyoona, unaona, then tukimaliza ndio tutatoa taarifa rasmi. Magari yanakuwa na maji na huwezi kuwa na gari kituoni bila kuwa na maji, isipokuwa wao wanashindwa kuelewa haya magari sio bwawa wala ziwa. Maji yale yana lita kadhaa. Kwa mfano ya magari yako mawili, Scania lile kapasiti yake ni lita 7,000, hii nyingine ni lita 4,000. Sasa fikiria kwa hali ya kawaida unafanyeje? Kwa hiyo maji yanakuwemo.
Chanzo cha moto bado hakijajulikana, lakini sisi kama serikali kwa kushirikiana na vyombo vya uokoaji na kwa kushirikiana na wananchi na serikali ya mtaa hapa, tangu ile saa 10 mara tu baada ya kupata habari, vyombo vyote vya uokoaji vilikuwa hapa, polisi, zimamoto, tena katika mamlaka zote kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya wilaya. Kimsingi kazi ya kuzima moto imekuwa ni ngumu kulingana na changamoto iliyokuwepo, kwa sababu eneo hili lilikuwa linahifadhi vitu ambavyo ni vya mlipuko, mafuta na kadhalika na kadhalika. Maana isingekuwa ni vya mlipuko wangeshamaliza zoezi, kwa sababu zoezi mara tu baada ya kupata taarifa wote tulijumuika na vyombo vyote vya zimamoto vilikuwa hapa. Kama unavyoona waandishi wa habari, tunayo magari mawili na yote yalikuwa na maji. Kazi ya uokoaji ilianza kuanzia majira ya saa 10 mpaka sasa hivi unaona bado tupo, tunaendelea kuhakikisha moto tunaudhibiti ili usiweze kwenda katika maeneo mengine. Wito wangu kwa wananchi wachukue tahadhari ya kuhakikisha wanadhibiti umeme, na hasa wanapoenda kulala. Wakati mwingine wanaacha vyombo vya moto vikiwa wazi, na hili ni duka, hatuelewi chanzo kilikuwa nini. Inawezekana ikawa labda pengine ni shoti ya umeme au ni kitu gani. Bado vyombo vya usalama vinakwenda kufanya uchunguzi. Kwa hiyo nitoe rai kwao.
Lakini kipekee nichukue nafasi hii kushukuru sana uongozi wa serikali ya mtaa kwa umakini wake na kwa kujitoa kuja kwa kushirikiana na kamanda wa zimamoto wa mkoa na kamanda wa zimamoto wa wilaya na mimi mwenyewe mkuu wa wilaya kuhakikisha tunadhibiti moto.